Mfuko wa pensheni wa LAPF umewatoa hofu wanachama wake kuhusiana na fao la kujitoa na kueleza kuwa fao hilo bado wanaendelea nalo. Meneja wa mafao wa mfuko huo Mkeyenge Ramadhani amewaambia wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kuwa mafao hayo yanatolewa na LAPF kisheria.
Naendelea kutoa mpaka sasa, sio mwaka uliopita. Unajua sheria ya LAPF ina fao la kujitoa. Sheria ya LAPF haijarekebisha swala la fao la kujitoa. Na ili kutoa chochote ambacho kiko kwenye sheria, nafikiri walimu wote tunafahamu lazima kipitie mchakato ule ule wa kisheria kuweza kufanya nini? Kukiondoa. Kipindi kile bungeni mwaka jana nafikiri au mwaka juzi, walichokuwa wamekwenda kubadilisha ile sheria nani ya fao la kujitoa ilikuwa sio sheria ya LAPF. Nafikiri ilikuwa kuna baadhi ya mfuko mmoja ambao ndio sheria yake ilienda kubadilishwa katika swala zima la fao la kujitoa, lakini kwa maana ya LAPF, sheria ya LAPF haijabadilika, haijabadilishwa kuhusiana na swala zima la fao la kujitoa. Na ndio
Aidha, amesema mfuko huo hivi sasa umejikita kuwaandikisha wanachama kutoka sekta zote, hasa baada ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2008 ambayo yaliruhusu mfuko huo kuandikisha wanachama kutoka sekta yoyote. Alibainisha kuwa hivi sasa wanachama zaidi ya 16,000 na asilimia 70 ya hao wanatoka sekta binafsi. Kwa upande mwingine, Mkeyenge amesema LAPF imejipanga kutekeleza kwa vitendo sera ya viwanda kwa kuwekeza katika eneo hilo. Amesema hadi hivi sasa bodi ya wadhamini ya mfuko huo tayari imeidhinisha uwekezaji kwenye viwanda viwili kikiwemo cha nyama Morogoro na kiwanda cha nguo Musoma. Kwa upande wa changamoto, amesema tabia ya baadhi ya waajiri kuwalazimisha wafanyikazi wao kujiunga na mifuko fulani imebaki kuwa changamoto ingawa sheria inakataza hilo.
michango ya wanachama, kuna baadhi ya waajiri hawasilishi, na ndio zile tozo ambazo tumeziona kule. Tukishindana kwenye tozo basi tunapelekana mpaka mahakamani. Wanachama wameandikishwa, lakini michango inakwenda kwenye mifuko mingine, hiyo nayo inatokea. Unamwandikisha mwanachama kwenye mfuko A, lakini aidha kwa bahati mbaya au kwa makusudi mwajiri anapeleka kwenye mfuko mwingine. Kwa hiyo lakini hilo bahati nzuri SSRA huwa limeichukua, na kila mwaka kuna kitu kinachoitwa reconciliation, usuluhishi wa mifuko. Kwa kila mifuko inakuja pale na matatizo yake, hasa mimi na wanachama hawa lakini wameenda huko, kwa hiyo wanasuluhisha, michango inarudishwa katika mifuko inayohusika na utaratibu unaendelea kama kawaida.